Mtazamaji wa Global TV, kama kawaida yetu Global TV huwa tunakuletea exclusive ambazo zinahakikisha zinakuburudisha kama siku kuelimisha na kadhalika. Mimi naitwa Catherine Kahabi, they call me classic journalist. Yeah. Kama unavyoona hapa niko eneo la Ubungo. Ubungo ni wapi mtazamaji? Hapa ni stendi kuu ambapo kuna magari yote makubwa ama yale mabasi makubwa yaendao kwa kasi kufikia mikoa yoyote ile Tanzania. Yeah. Lengo kuu hapa tumemtembelea mwanadada anayeitwa Bupe. Bupe ni maarufu sana eneo hili. Bupe kazi yake kubwa ni shoe shiner, na kazi hii mtazamaji tumezoea inafanywa na Wanaume ama niseme jinsia ya kiume. Lakini licha ya hivyo tunataka kujua amewezaje ukiachilia mbali urembo alionao, lakini changamoto siku ya kwanza ilikuwaje, watu walimpokeaje ama walimchukuliaje, na mafanikio ambayo ameyapata kupitia kazi ili uweze kupata moyo wewe uliyekata tamaa hapa ambaye unaniangalia ndani ya Global TV. Mambo Bupe?
Poa, habari.
Nzuri, umependeza.
Asante.
Bupe ni jina lako lililopewa na wazazi bila kukushirikisha kwa maana ulivyozaliwa ama ni nickname?
Mimi naitwa Bupe, kwa wazazi wangu naitwa Bupe, hadi kazini kwangu naitwa Bupe.
Unaitwa Bupe. Na hili ni eneo lako la kazi.
Yeah. Hii ni eneo langu la kazi lote.
Ndio shoe shiner mwenyewe hapa Ubungo.
Mimi ndo shusheni mwenyewe. Yeah.
Tunaweza tukapiga story mbili tatu, lakini ukiwa kwenye meza yako, kwa sababu nataka tuoneshe mtazamaji wakati tunazungumza, nijue ulianzaje na nini na mafanikio ambayo umeyapata hapa, ili na watu wote ambao wanatutazama, hata wadada ambao wanabagua kazi, hizi kazi hazina wenyewe, si ndio?
Okay.
Asante sana.
Mimi naitwa Bupe. Kazi hizi nimeanza kama nina miaka 10. Nilikuwa nafanyia machimbo Jeti Lumo. Baada ya kuja hapa maisha nimeanza ni kama magumu vile. Nilivyokuja Ubungo watu hawakujua kama mimi ni shushaina. Nimeanza na maboksi na dawa chache. Katika kuanza watu wakaamini kama nafanya kazi za kushona na kublashi, lakini baadhi ya mifano nilivyoonyesha watu ndio hivyo jina langu lilivyozidi kukua. Kwa hiyo nimeshona viatu, nikawa nashona mabuti na brashi na kila kitu. Basi kutokana na watu jinsi ninavyowafanyia kazi waliamini kwamba mimi ni shushaini tena na brashi viatu kutokana na kazi zangu nzuri. Nilibrashia mteja mpaka kiatu kikaa kinang'aa kabisa. Basi katika maendeleo baadaye nimefanya kazi, basi nikaja kupata kabanda. Kupata banda, basi nikaanza kazi, lakini kazi iliyoniinua ya shushaini na ushonaji viatu. Kwa hiyo nashukuru watu walitoka mbalimbali, wapi, mikoani wapi, kutokana na ninavyoshona kiatu kizuri ndivyo nilivyozidi jina langu kukua. Kwa hiyo saa hizi nina ofisi yangu ambayo nauza maji, juisi. Basi naye Mungu kanibariki, ndo kama hivyo.
Na kwa nini uliamua kuwa shoe shiner, ukuamua kufanya zile kazi ambazo wanawake wengine wanafanya? Tumezoea watafungua saluni, wengine mama lishe na kadhalika.
Nilifungua shushaini baada ya kuona yani shushaini ina watu wachache, wanawake hakuna. Halafu nikaona ngoja nitafute kazi ambayo ni adimu ili niwafundishe wenzangu kwamba hizi shushaini zina hela kuliko kazi zingine, tofauti na mtu anayeuza mandazi. Kwa sababu kama kiatu kimoja pea moja unaweza kumzungushia mtu kwa 3,000. Sawa, ukiwazungushia watu watano ni shilingi ngapi? Kiatu kimoja unaweza kublash kwa 1,000, mwingine kama mwenyeji sana unaweza kublash kwa 500. Kwa hiyo hadi jioni unakuwa na hela kumshinda hata mtu anayefanyia kazi za ofisini.
Nani aliye kuencourage? Kwa sababu tunajua asili, yani kwa kawaida lazima mtu utaona na mimi nataka kuwa kama fulani, au ilitokea tu automatic?
Hiyo ilitokea wakati nauza mimi spare za baskeli, kulikuwa na fundi nje ambaye fundi viatu Machimbo Jeti Lumo.
Wapi huko?
Ndio kwenye nilikuwa nafanyia kazi. Yule fundi alisafiri akawa ameenda Mtwara. Katika kwenda Mtwara watu wakawa wanahangaika, watu wa kazi wa kushona viatu wanakuja hela zinarudi, wanakuja watu zinarudi. Sasa mimi nikaona uchungu wa hela zirudi, nikachukua ndala nikaanza na ndala, kwa sababu mimi nilikuwa fundi wa kushona vitambaa. Kumbe kazi ile ya kushona vitambaa na kazi ya shoshaini, kazi ya kushona viatu kumbe haina tofauti. Nikachukua ndala moja nikaweza. Hivyo hivyo nikawa nafanya mazoezi ya kushona, ya kublash, ya kushona, ya kushona. Siku ya pili kujifunza nikashonea buti la mwanajeshi nikamwekea sori. Kwa hiyo nikajikuta najua kadri ninavyoenda ndio kadri utundu ukawa unazidi wa kushona viatu.
Eneo la Ubungo ni eneo ambalo lina changamoto nyingi, lina wafanyabiashara wengi wadogo wadogo, na asilimia kubwa wanaume ni wengi zaidi ya wanawake wanaofanya biashara humu ndani. Na kabla ya ujio wako wewe humu Ubungo kulikuwa kuna mashoe shiners wengi sana hapa wa kiume. Hivi walikupokeaje na ilikuwaje ukafanikiwa wateja kuwahamisha kutoka kwa wale kuja Wako. Changamoto zipi ambazo ulikutana nazo?
Changamoto nilizozipata hapa kipindi na brashi viatu, kwa kweli watu hawakuamini kwamba mimi ni fundi viatu au ni fundi kubrashi. Baadhi ya watu nikamwambia mimi ni fundi viatu, walikuwa waamini, wakahisi kama mimi ni mpelelezi. Kwa hiyo yani watu kama wale walikuwa watoboi siri zao kama mimi nikiwepo mimi. Pili, changamoto ninazozipata yani kama hapa, yani kujichoma. Unaona, mtu mwingine ataleta kiatu, ndugu yangu, kinanuka, kinafanyeje. Kwa hiyo inabidi umrudishie mtu mwenyewe baadaye kwamba bwana, hichi kiatu imekuwa too much, kinanuka, kinafanyaje. Kwa hiyo yani inakuwa ni kazi ngumu kufanya, kwa hiyo namwekea pembeni. Lakini baadhi ya watu wote basi waliniamini.
Vipi kuhusu shoe shiners wako? Namaanisha ushirikiano kwa shoe shiners wenzako walioko hapa Ubungo.
Kwa shusheni mimi wenzangu walinichukia, maana wakaona huyu dada mbona anatuvutia wateja wengi, nafu yani riziki tunakuwa tupati, wote wanakimbilia kwake.
Na vipi kuhusu kusumbuliwa? Kwa sababu eneo hili kama nilivyosema hapo mwanzo limejaa vijana wengi. Na wewe kama hii ni mara ya pili kukutana na wewe na uliwahi kusema kwamba hujaolewa ingawa una mtoto. Usumbuliwi kwa namna yote ile?
Yaani kusumbuliwa dada inakuwa kazi kutokana na nini? Mimi nashika sindano bwana. Wanajua huyu dada tukianza kumtongoza huyu anaweza kutuchoma hata na sindano. Kwa hiyo yani ilikuwa ngumu, ni wachache walikuwa wanasema si Bupe nini, lakini ilikuwa ngumu sana.
Kwa hiyo hii kazi imekupa mafanikio gani mpaka sasa?
Hii kazi imenipa mafanikio, nimepata duka. Nimepata duka. Pili, wakati nakuja hapa tayari nilikuwa yani kama kujenga tayari nishajenga kwa hii kazi.
Kwa hii kazi?
Kwa hiyo tatu, nasomesha mtoto ambaye ada yake ni 2,200,000. Kwa hiyo kidogo imeniwezesha baada ya kupata hapa, baada ya kupata hela ya shushaini na kuanzisha duka. Kwa hiyo kidogo mafanikio ndio kama hayo ya kupata shushaini.
Na mbona hapa una takriban kwanza muda gani tangu uwe hapa?
Hapa nina miaka kama 8 hivi.
Miaka kama 8. Hujawahi kutokea kuhamasika moyoni kuwashauri mabinti wengine wafanye hii kazi pengine?
Ndugu yangu, baada ya kuwashauri walitokea watu kama wawili wakawa wanasema Bupe tufundishe nini. Na baadaye nakuta hawampo, maana wanaona hii kazi yani kama ni ngumu, kama wakija wanaume hivi labda kuona wacheka wanafanyaje, lakini mimi nilikuwa jasiri. Hata ukinicheka pesa ninazopata nazijua mimi, hata ukinicheka najua ni nini nafaidika katika kazi hii. Kwa hiyo nilikuwa serious katika kazi zangu. Mtazamaji, hili ndio duka nililopata wakati nashona viatu. Haya ndio mafanikio yake, japokuwa watu walikuwa wananicheka, wananidharau, yani wananichukulia yani kama sijui mtu gani. Hata mwanaume akija anakuangalia ni kwa dharau, anakucheka, lakini wapo watu ambao walikuwa wananisifia kwamba dada endelea, kazana.
Hebu Bupe tuambie. Hapo mwanzo ulisema ulipata changamoto ukaumwa. Ni uliumwa nini?
Niliumwa, yani kuna viupele vidogo vidogo vilinipata. Naona hivyo viupele, nimejaribu kwenda hospitali, kila nikitibiwa siponi. Nimejaribu kutembea mahospitali kuchoma sindano siponi. Walikuwa wananipima vialala, wananipima ukimwi, hawakukuta ukimwi, hawakukuta kitu chochote. Kwa hiyo wakawa wananipa dawa nitumie, hizo dawa zinadunda. Kwa hiyo katika kudunda basi nikajaribu kwenda kwa waganga, wakawa wananipa miti shamba nini kwa ajili ya kutibu huo ugonjwa. Yaani huo ugonjwa yani ukiangalia ulitoka, yani ulikuwa unasambaa kama mwili mzima kasoro usoni. Nimeenda kule nimepewa dawa hakuna, ndio kwanza ugonjwa unazidi. Lakini ikatokea dada fulani akasema twende kwenye maombi. Kwenye maombi kule basi kuombewa, likatoka kumbe kuna jini nikawa nimetupiwa. Katika kutupiwa nikadondoka chini kuniombea, nikajikuta ile hali ya kutapika. Basi kuonana na mchungaji, basi akanipa mafuta nikatumia hadi leo, ikanionyesha njia ya kwenda hospitalini. Nimeenda hospitalini nikawa natibiwa Kawe, hospitali ya masista. Kwa hiyo hadi leo nakuwa nimepona. Kwa hiyo kutokana na msingi, kuchukua msingi wa dukani ndo kama hivyo nakuona saizi kumeishaisha. Kwa hiyo nikawa natumia msingi wa dukani kujitibu. Unaenda hospitali hiyo wanakuandikia 70, unaenda huku wanakuandikia 117,000, unaenda kwingine wanakuandikia laki. Kwa hiyo yani nikawa nimepoteza hela nyingi sana. Kwamba laki.
Umesema ni upele, ugonjwa wa upele unamaanisha nini? Yaani mwili ulikuwa unakuaje?
Yani huu mwili ulikuwa yani na mabaka. Yani kulikuwa na mabaka ni mweusi. Yani kama mtu yule aliyeugua kama ukimwi. Naona kwenda kwa mchungaji wakaniambia mimi nimemwagiwa maji ya maiti. Mimi na kula nyama za watu usiku, Mimi naenda kuelimishwa usiku na ngozi yangu yani wakawa wameichukua, lakini nashukuru Mungu kama mnavyoniona saizi katika kuombewa ngozi yangu nakuwa nimerudishiwa na nili magonjwa nakuwa tayari nimetibiwa, kwa hiyo yote yanakuwa yamepona. Kwa hiyo nashukuru Mungu hivi mnavyoniona, sikuwa hivi, ila nilikuwa yani sijui ngozi yangu yani inatisha tisha ngumu ngumu. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimepona, niko kwenye kibanda changu. Naomba Mungu kwamba msingi wa maji urudi ili na Mungu naye azidi kunibariki.
Na vipi kuhusu shemeji yetu? Ni kweli ulisema hujaolewa lakini una hata mpenzi hivi?
Hapana, kwa saizi mpenzi sina, kutokana na ugonjwa ule wenyewe ulikuwepo ndani ya miezi 9. Ukiwa na mwanaume ule ugonjwa unakuwa unaambukizwa naye anaanza kujiwasha. Kwa hiyo inakuwa ngumu. Na kwenda kwa mchungaji katika kuombewa. Basi katika kumuelezea mchungaji kwamba mimi nilikuwa nawasha nafu yani ule ugonjwa unaambukiza. Kwa hiyo sikuweza kuwa na mwanaume. Kwa hiyo hapa nilipopona nimemwomba Mungu kwamba Mungu amenikataza kufanya zinaa. Ameniambia nitulie, kama ni mchumba nitakuja nipate hapo mbele.
Okay. Nini wito wako kwa wadada wengine ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Global TV ambao wamekata tamaa, hawana kazi, yani wanahangaika, zile ambazo walikuwa wanazitaka kufanya wamezikosa, lakini unawaambiaje pengine kuhusu kuchagua kazi?
Mimi naomba Mungu tu waje wasichague kazi nafu wasione aibu. Hawa wanaume waleo ni wakupita tu. Yaani mtu unapofanya kazi usiangalia kwamba mwanaume. Wewe angalia nafsi yako wewe jinsi gani utapataje hela. Kwa hiyo mimi nawaomba waje wasikate tamaa, waje niwafundishe kuanzia hatua moja hadi nyingine. Ili watakapojifunza waende kwenye watafute kazi sehemu nyingine, waanzishe vibanda na wenyewe watakuwa kama mimi. Kwamba mtu unapobarikiwa ujionee kwa macho. Ndio kama hivi nakuwa na duka, kwa hiyo 200 ya kula nakuwa sikosi.
Kwa hiyo kwa mwezi unaingiza kiasi gani kwa biashara hii Shoeshine na hiyo tukijumlisha?
Kwa mwezi yani inakuwa hela nyingi kama milioni 1 kasoro. Lakini kutokana na matatizo yanavyoniandama saizi nikitulia basi nitajua nifanye nini, maendeleo gani.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia, tutakupa nafasi kupitia Global TV hii leo kukukutanisha na watu ambao wanamfahamu Bupe from zero to hero. Kama unavyoona hapa niko na wakaka watanashati hivi ambao wao huyu wa kushoto kwangu ana zaidi ya miaka 20 tangu aingie na kuanza kufanya kazi humu ndani ya Ubungo. Lakini pia huyu hapa kulia kwangu ana miaka 11. So ni watu ambao wanamfahamu Bupe, lakini pia ni wateja wake wa kila siku.
Huyu Bupe namfahamu kama alikuja kama Shoeshine. Tulikuwa tunaleta viatu vyetu kutupigia dawa, tunakuja na tusafisha miguu na kucha.
Wakati huo alikuwa na kibanda,
Hapana, alikuja na boksi na benchi. Mabenchi, alikuja na boksi lake la kawaida na benchi. Akaanza biashara hiyo kututangazia, jamani kaka leteni viatu hapa, mimi na brush viatu. Watu wengi hatujasadikisha kwamba anaweza kazi hiyo.
ukiwemo wewe.
Mimi mwenyewe nikawa sijasadikisha kwamba anaweza kuwa mtaalamu wa kupiga dawa viatu na kushona na kusafisha miguu na kutukata kucha. Lakini nikajaribu kwamba ni mtoto wa kike, nikajaribu nikaona acha nijaribu, anaweza kweli. Miguu alinisafisha kwa shilingi 3000, viatu alinipigia dawa kwa shilingi 500, jumla 3500. Huyu binti mimi nilimjua tokea 2015 mwishoni mwezi wa 11 ndipo alipokuja humu ndani Ubungo. Kwa hiyo mpaka 2016, 17, 18 na 19 hii ndio akawa na maendeleo hayo hayo. Akapata kujenga banda ili, akawa akaanza kuuza USB za kuchajia simu, akawa anachaji na simu, akawa analeta mafriji, anatuzia na maji na juisi. Mpaka leo huwa anajiendeleza. Tunashukuru, ni mwanamke ambaye mpambanaji.
Mimi nipende kumpa pongezi kwamba ni dada mshupavu, kwanza mkomavu, mwanamke mwenye mfano katika wanawake wengine, kwa sababu watu hatukuwa tukitazamia kwamba atakuwa Bupe anaitwa Bupe sasa hivi. Bupe alikuwa tu akimjua tu kama dada Shushaini, lakini kwa sasa wanamuita Bupe Shop kutokana na jitihada zake za pilika pilika maisha yake mpaka amefikia hapa alipokuwa. Mimi mwenyewe nikiwa kama mteja wake mkubwa, nilikuwa mteja mkubwa na mpaka kesho nitaendelea kuwa mteja wake wa kublush viatu pamoja na kukatwa kucha pamoja na kununua bidhaa alizokuwa nazo kwa leo Ambapo ana kama mnavyoona mabadiliko yake, ana maji, soda, juisi pamoja na kuchaji simu, kuuza bidhaa hali kadhalika mbalimbali, na hizo zimeletwa au zimekuja kutokana na yeye changamoto yake, jinsi anavyochakalika, uchakalikaji wake ni mkubwa, aliyakuwa kwamba hata wadada wengine wanaomuona wanatakiwa waige mfano kupitia yeye. Dada wa Kinyakyusa, ni Mnyakyusa huyo.
Bupe ni jibu tosha kwa wadada wote, lakini kwa wakaka wote ambao mmekata tamaa au kuchagua kazi. Nimekuambia kwamba hii ni part 1 ambayo tumekuletea kukuonesha ofisi yake na mafanikio ambayo ameyapata hapa, lakini tutakuletea awamu ya pili ili tuweze kutembelea nyumbani kwake na kuweza kujionea amewezaje kujenga hiyo nyumba na maisha anayoishi kwake, yani Bupe wa Ubungo na Bupe kama mama akiwa nyumbani maisha yake.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la Kariakoo.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.